Kabisa cha Kids Smile. Mimi ni dada yako Jocelyn Godfrey, na leo nipo hapa kukupitisha kwenye segment zetu zote tatu, kuanzia kwenye segment yetu ya kwanza mpaka segment yetu ya mwisho. And leo kumbuka kwamba kwenye kipindi chetu cha Kids Smile tunakuwa tuna segmenti tatu. Segmenti ya kwanza inaitwa Smile with Bible. Hapa utapata hadithi, utapata maudhui, utapata ushauri mzuri kuhusiana na vitu ambavyo vinatufanya sisi kutenda yale mapenzi ya Mungu. Inaweza ikawa hadithi kutoka kwenye Biblia au hadithi kutoka kwenye jamii yetu ambayo inatufundisha ni namna gani sisi sote tunapaswa kuwa katika maisha. Pia tuna segmenti yetu ya pili. Segmenti yetu ya pili ni Our Hero. Our Hero, hapa tunaenda kuona vitu ambavyo Mungu amewajalia watoto wenzetu, vitu ambavyo Mungu ametujalia sisi. Kwa mfano, una kipaji au una karama, una uwezo wa kuimba, una uwezo wa kuomba, uwezo wa kucheza, wa kuandika vizuri, una uwezo wa kufanya vitu kutumia mikono yako na vikatokea vizuri, yani arts and crafts, una uwezo wa kudesign kitu, una uwezo wa kuorganize. Hapa ndio tunakutana na mashujaa wetu wa baadaye, kwa sababu tunaamini kwamba learners today, achievers tomorrow. Tunaamini kwamba kilichokuwa kidogo leo, kesho ndio kinachokwenda kuwa kikubwa. Kwa hiyo wewe tunakuita shujaa kabla hata hujawa shujaa, kwa sababu tunaona yale yaliyokuwa gizani katika ulimwengu wa roho na kuyaleta nuruni ili ulimwengu wa damu na nyama uyaone. Pia tuna segmenti yetu ya tatu ambayo ni Talk with Jesus. Hapa unapata kukutana na Mungu na kuongea naye. Tunakusaidia wewe mtoto, hata kama hujapata muda wa kukaa chini na baba na mama uombe nao, hujapata muda darasani ukae uombe, hujapata muda wote yani, au mazingira hata mazuri ya kuomba, tunakubalansishia mazingira alafu tunakusaidia kuomba, japokuwa ni mafupi, yatakusaidia kwenye wiki yako yote au siku yako yote. Japo inawezekana kwamba siku yako yote haikuwa nzuri, labda umegombana na marafiki zako au mama kakufokea au umefeli mtihani. Kwa hiyo ukija kwenye segment yetu ya tatu, tunakusaidia uweze kuongea na Mungu na wote hoja zako mbele za Mungu ili apate kukusikia naye apate kujibu. Kwa hiyo tutaenda kwenye mapumziko mafupi kukaribisha segment yetu ya kwanza. And segment yetu ya kwanza leo nimeandalia hadithi nzuri sana, japokuwa sio kwenye Biblia, lakini ina mafunzo mazuri sana. Kwa hiyo natumaini kwamba kama kuna rafiki yako muite haraka, mwambie hivi, dada Jocelyn anakuita kwenye kipindi cha Kids Smile, kaa uangalie. Si tumeelewana eh? Tunaondoka kidogo afu tukirudi tutakuwa kwenye segment yetu ya kwanza. Na hapa tupo kwenye segment yetu ya kwanza. Kama ndo umejiunga saa hizi, usiogope, don't worry, no stress, no worries, kwa sababu umefika muda mwafaka kabisa. Tuko ndo kwanza kwenye segment yetu ya kwanza. Kama mimi naitwa Jocelyn Godfrey, na leo kwenye segment yetu ya kwanza nimewaletea hadithi nzuri. Hii hadithi sio kwenye Biblia, lakini inalenga kutufundisha sisi watoto wa Mungu kutenda yale Mungu anayapenda. And I hope umekaa na baba na mama au dada au kaka au hata kama ukiwa peke yako au na rafiki yako, sio mbaya, kwa sababu whatever ambavyo yoyote ambayo uko naye hapo, naye atajifunza kupitia kwenye hadithi yetu ifupi. Hadithi yetu ni kuhusu mkulima. Kulikuwa kuna mkulima mmoja alikuwa ana shamba kubwa, na kwenye shamba lake alikuwa akilima matunda. Alilima matikiti, alilima zabibu, alilima nini? Alilima maepo, machungwa, maparachichi, alilima maembe, alilima mapapai, alilima ndizi, matunda yote unayojua wewe alilima. Pia alilima mboga mboga, sijui maboga, alilima spinachi, alilima chainizi, alilima sukuma wiki, alilima yaani mazao mengi mengi. Sasa ulifika wakati karibia na Krismasi, akasema kwa nini nisiende kumsalimia malkia wangu, nimpe na zawadi kidogo ambazo zingemsaidia katika maisha yake ili awe na furaha, kwa sababu malkia wao alikuwa ana tabia ya kuwa na hasira hasira sana. Sasa mkulima akafikiria nichukue kitu gani? Akakuta zabibu, akasema ita kwa sababu anapenda mvinyo atapenda zabibu.
Sasa kulikuwa kuna zabibu mbili. Kulikuwa kuna zabibu za kijani na zabibu za zambarau. Kwa hiyo yeye akasema, nichukue zabibu gani? Akachukua zabibu za kijani. Zilikuwa ni nzuri, yani zilikuwa zimenenepa kubwa, zimeiva, yani zilikuwa ni tamu, lakini zilikuwa chachu. Sio zabibu zinavyokuwa. Sasa akazichukua vizuri, akaeka mifuko kwa mifuko, akasema naenda kumpelekea malkia wangu. Akaenda mpaka kwenye kasri, akawaambia walinzi, nimekuja na zawadi ya malkia. Walinzi kwa sababu wanamjua malkia wao ni ana hasira, wakamwambia, wewe mkulima mdogo, unaweza kweli kumhandle malkia kwa sababu ni ana hasira? Usije ukauawa kwa kukatwa kichwa. Akasema, nyie msijali, mimi Mungu yuko na mimi, nitaenda nitampa malkia wangu apate kuonja zabibu zangu. Sasa ameenda pale akakutana na malkia, akajitambulisha, mimi ni mkulima, nimeamua kukuletea zawadi. Zawadi hii ni malkia alishtuka. Hey, kuna mtu amekuja kuletea zawadi, kwa sababu watu walikuwa wanamuogopa wengi kwa sababu ana hasira, kwa wanaogopa atawaua. Akasema, kaniletea zawadi. Akachukua moja ya zabibu vile akaanza kula. Ile tu amekula zabibu akazitema. Baada ya kuzitema akachukua zabibu zote akamtupia usoni kwenye uso wa mkulima. We mkulima, umeniletea nini hiki? Mbona zabibu zako ni chachu? Mbona zabibu zako ni chachu? Hii, we mkulima vipo? Akaanza kumsema, akaanza kumsema. Asa alivyokuwa anamsema yule mkulima alikuwa anasema, asante Mungu, asante Mungu, nalibariki jina lako. Asante Bwana Yesu, nalibariki jina lako. Asante, asante. Watu wanasema, malkia akafikia sema, wewe, mimi si nimekutupia zabibu usoni kwako? Mbona haukasiriki? Kwa nini unasema asante Mungu? Mkulima akapata courage, akapata ujasiri, akasema hivi, nilipokuwa nakuja kukuletea zawadi, nilikuwa na mpango wa kukuletea tikiti. Lakini nashukuru kwa sababu sikukuletea tikiti, Mungu aliniongoza na nikamsikiliza, sikukuletea tikiti. Kwa hiyo hata kama ndo maana ni mara 100 ambavyo umenirushia hizi zabibu kuliko ungenirushia tikiti. Malkia baada ya kusikia vile alicheka sana. Alicheka mpaka wafanyakazi wake wakawa wanashangaa, he, malkia anacheka. Malkia akacheka akacheka akasema, aya nisamee bure, kwa itabidi tu watu wa kumshukuru Mungu kwa ajili ya kila jambo. Kwa hiyo akachukua zile zabibu akasema hivi, zivundikwe zifanywe kama mvinyo ili malkia apate kunywa. Basi mkulima akarudi nyumbani na furaha, na malkia toka siku hiyo akaacha kuwa na hasira. Sasa nataka kujua umejifunza nini kwenye hadithi yetu. Kama umejifunza kitu, mwite baba, mama, dada au kaka. Mwambie dada Jocelyn amehadisia kitu fulani na mimi nimeelewa kitu fulani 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 kwenye hadithi. Kwa sababu mimi nilichokielewa ni kwamba itabidi tuwe watu wa kumshukuru Mungu kwa kila jambo, kiwe kizuri, kiwe kibaya, kiwe kinakuchosha, kiwe kinakufurahisha, as long as kimetokea maishani mwako, itabidi uwe mtu wa kumshukuru Mungu. Na tumetimiza segment yetu ya kwanza, tumebakia na segment yetu mbili. Asante sana kwa wewe ambao ulikuwa pamoja na mimi kwenye segment yetu ya kwanza, na usiondoke kwa sababu tuna segmenti mbili bado zimebakia. Tumebakia na Our Hero na pia na tumebakia na Talk with Jesus. Kwa hiyo usiondoke. Tunaenda kwenye mapumziko mafupi, alafu tutarudi kwa ajili ya segment yetu ya pili. Na hii ni segment yetu ya pili ambayo ni Our Hero. Our Hero leo tuna dada yetu mzuri kabisa anakuja kutufundisha vitu fulani fulani kuhusiana na vitu fulani fulani. Wewe shujaa mdogo ambao unaenda kuwa shujaa zaidi ya Joshua. Kwa nitamkaribisha studioni muweze kuongea naye, mpate kujifunza vitu vichache, then tutarudi kwa ajili ya segment yetu ya tatu.
Asante sana dada Jocelyn. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Epifania Godfrey. Leo nipo na wewe katika kipindi cha Our Hero. Leo katika Our Hero tumeandalia talent nyingi sana, na moja ya talent ambayo tutakuwa tuna aim today ni talent ya arts and craft. Utakuwa na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Leo nitawafundisha namna kutengeneza vitu tofauti tofauti, vitu vingi, lakini actually today my aim was creating something new. Leo naenda kuwafundisha namna kutengeneza ID, personal ID. Kama unajua kabisa unataka kutengeneza ID yako mwenyewe umeboeka. For example, hii hapa ID yangu nilikuwa nayo hapa. Hii ni nimetengeneza mwenyewe at home. It's an example of an ID. Au kama huwezi kutengeneza hii kubwa yake, unaweza kutengeneza hii hapa ndogo.
Small ID unaweza ukatembea nayo shuleni, nyumbani, kanisani, like this. Sasa ili kuanza kutengeneza hizi kadi kuna some few steps ambazo tunabidi tufuatilie. Ko leta nionyeshe how to make this. Tunavyoanza kutengeneza hizi kadi kuna vitu tofauti tofauti inabidi tuwe navyo. Kwanza inabidi tuwe na karatasi, zipo nyingi, unaweza kuchagua rangi moja ambayo inakusuit. Alafu pili inabidi tuwe na glue. Hizi hapa ni glue, unaweza kutumia stick glue au unaweza kutumia glue ya maji. Sema especially unaweza kutumia glue stick, sababu glue stick haina uchafu mwingi sana kama gundi ya maji. Gundi ya maji karatasi inaweza ikachanika. Kitu cha pili unaweza kutumia highlighters. Mimi nina pink, nina yellow, dark purple, purple na blue. Ikiwezekana unaweza kutumia sticky notes hizi hapa, pencil, ruler na ID holder. Kama huwezi kupata ID holder, unaweza ukaenda kununua somewhere ID holder kama hii hapa, au nyingine kubwa, size kubwa kama hii hapa. Sasa there are some few steps, step kadhaa inabidi tuzifuatilie ili tuanze kutengeneza kadi yetu. So the first step inabidi upime ID yako. Unataka ID yako iwe ni kubwa kiasi gani, na ikiwa kubwa inabidi umeasure iwe inatoshea kwenye ID holder yako. Leo naenda kufanya ID kubwa hii hapa. Kwa hiyo naenda kumeasure. Kama huna mkasi unaweza kutumia ruler, just for information. Nakunja like this. Unapata something like this, inakuwa inajikunja hivi sababu umepata the exact length of your ID card. Alafu pili naenda kuibana pande huu. Kwa hapo tushapata yaani urefu wa ID yetu. Kama huna scissor unaweza kutumia ruler, kama una scissor sawa sawa, lakini mimi napenda sana kutumia ruler. Takata like this. Utapata something like this. Umeona size ni moja. Sasa the thing about making an ID card, inabidi utumie zaidi ya karatasi moja ya manila ili tutengeneze the hard card of the ID card. So naenda kutumia kipimo hiki nilichokitumia kwenye karatasi nzima ili nitengeneze karatasi nzuri kwa ajili ya ID. As you can see here, nimepata two cards, lakini it is best kama tukipata kama kadi nne hivi ili iwe ngumu zaidi, kwa sababu the more the better. Na four cards hizi hapa za orange, 1 2 3 4. Baada ya kutengeneza kadi zako hizi nne, tutatumia glue kuzigundisha zote kwa pamoja ili tupate kadi moja ngumu. The good thing about uzuri wa hii glue stick ninayotumia hapa ni kwamba yenyewe haina uchafu mwingi sana. Haifanyi karatasi iloe mpaka inakuwa nyepesi, inakuwa ni rahisi tu kuitumia. Most of the time inaweza kupatikana stationery 1000, 2000. Kwa hiyo utapata Kitu kigumu kama hiki, kitu kigumu haiwezi kukatika, haiwezi kuchanika haraka, itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo hii hapa kwa sasa tutaweka pembeni, tutaanza kutengeneza hii design ya nje hapa, ambayo hii tutatumia karatasi nyeupe kama hii. Hii hapa ndio end product yetu ya karatasi nyeupe. Kwa hiyo hapa nitachagua ipi ianze ya kwanza. Mimi nitaanza na hii hapa, ndio itakuwa karatasi itakayokaa mbele kama hivi. Kwa hiyo kabla ya kuibandika hii hapa, inabidi kwanza niweke decorations and designs. Sasa niweke karatasi hii nigandamizie, afu niweke hapa pembeni. Sasa hapa unaweza ukachagua design yote ambayo unaipenda. Unaweza ukatia yenye highlighter ya blue, unaweza ukatia yenye purple, yenye pink, yenye yellow, whatever you like. Sasa mimi ningependa kufanya design ya color purple. Sababu last time nilitumia purple, this time lazima nitumie purple tena. Kama unaweza kutumia design tofauti tofauti, unaweza kupiga mstari, unaweza kutumia njia ya kutengeneza mawimbi, njia yoyote, pattern yoyote inaweza ikawa acceptable. So for this one, mimi naanza kupiga mistari color yellow. Unaweza ukachanganya rangi ili kadi yako iwe nzuri. Color purple, purple mpauko, color blue. Sasa hapa kwenye kila ID lazima kutakuwa kuna sehemu ya sura. Sasa hapa unaweza kuchagua picha yoyote unataka kuweka, kama ni picha ya mtu, picha ya kitu au hata katuni, unaweza kuchora mwenyewe. So for this one mimi naenda kuchora mimi my own design, my own picture. Unaweza kuchagua mtu yoyote ana nywele ndefu, nywele fupi, ana masikio makubwa. Anything you can choose. Nimepata karatasi hapa kidogo ambayo natumia kuweka ID face yangu. Mimi nitachora kwanza. Kwa ushauri mzuri ni kwamba inabidi kila mchoro inabidi uanze na penseli kwanza. Sababu ukishatumia penseli ndio unaweza kutumia peni. Especially mimi natumiaga peni nyeusi ili mchoro uonekane vizuri. Kwa hiyo unaweza kutumia mchoro wote, unaweza kudesign kitu chochote. Hata unaweza kumweka katuni unayempenda, sticker yoyote au mdoli kama huyu nyuma, chochote tu unachopenda. Mimi nimechora mtu wangu, nimechora, bado sijachora sura, lakini nimechora mwili tu na kichwa. Unaweza kumwekea hairstyle yoyote kama hujatumia peni. Mimi hapa naenda kutumia hairstyle, sijui nichague hapa. Hata mtu wangu huyu hapa. I hope you like her. Nimeweka nywele nyeusi ambazo zinalala chini, zisizo za mawimbi. Nimeweka tu mtu wa kawaida. Kisha utachukua ufutio kufuta alama za penseli ambazo zimebaki kwenye uso. Usually kabla sijabandika sura kwenye ID, napenda kuweka border pembeni ili kuonyesha kwamba hii ni picha na hizi ni mistari. Kwa hiyo unaweka border pembeni ya hiyo picha yako unayotaka kuweka. Lakini hiyo picha unaweza kuweka different ideas, different designs za border. Kwa sababu bordering zipo aina nyingi sana. Unaweza kutumia aina yako. Zipo aina nyingi sana, very different styles. Mimi nimepata something like this. Pia nitamwekea nguo. Unaweza kumwekea any kind of design ya nguo. Mimi nimwekee hii hapa.
Kama hii nguo sio ngumu sana. Nimewekea kigauni kidogo kizuri. Pia natumia highlighter kukala nguo zake. Mimi natumia yellow sababu gauni lake nataka liwe na flash, liwe inang'aa. Kila ID inakuwa ina sehemu ya kuandika jina, ya kuandika sehemu unayoishi, nafasi yako, mwaka uliozaliwa au information nyingine ambazo huwa zinaandika katika ID. Kwa hiyo kwa ajili ya information hiyo na tena kutumia karatasi nyeupe sababu sitaki yani natumia karatasi mbili mbili kubandika kwa sababu ili hata kama nikitengeneza uchafu kwenye karatasi ya kwanza sipati shida ya kuanza upya tena. Naweza kukata karatasi nyingine na nikaanza kutengeneza tena. Kwa hiyo hapa nitatumia kipimo chochote ambacho napenda mimi. Tapiga mstari vizuri, vipimo ambavyo unaona kama vinaweza vikakaa katika karatasi yako. Unaweza ukalinganisha hapa, ehe, itakaa vizuri. Sasa mimi nimekata kipisi kama hichi hapa cha kadi. Na hichi nacho naenda kutumia highlighter ili kuweka sehemu ya kuyajaza majina yangu, ya kujaza address yangu. Napenda sana kuchanganya rangi kwa sababu kuchanganya rangi inafanya kadi inakuwa inaonekana vizuri, inaleta mvutio. Color yellow. Creativity is not that hard. It's very easy. It's just a matter of doing something to produce something, using papers, using anything just to produce something. Kwa hapa nimeshatengeneza boda yangu, nimepata kitu kama hiki. Kisha baada ya hapo naenda kuchukua peni yangu ili niandike information zangu kabla sijabandika kwenye karatasi. Kwa hapa kuna sehemu ya name. Name utajaza jina lako Happy. Alafu kisha utatumia address. Address mimi nakaa sehemu fulani fulani fulani. Alafu pia utaandika position. Mimi kwa hapa nitaandika presenter wa Kids Smile. Kisha hapa unaweza ukaandika contact number yako au kama huna simu unaweza ukaandika kitu chochote au nickname. Mimi ningependa kuandika nickname yangu. Utapata something like this. Kwa hiyo hapa nishatengeneza the front theme. Kwa hiyo naenda kuibandika kwenye karatasi za orange, zishakuwa ngumu, zishakauka. Nice. Kwa hiyo nitachukua tena gundi, nitapaka kwenye karatasi za orange. Unaweza kutengeneza mistari tofauti tofauti unayopenda wewe. Unaweza ukafanya draft, unaweza ukafanya kitu chochote ambacho wewe unaona inafaa kuwekwa sehemu ya nyuma. Mimi napenda kutumia draft sababu kama draft ni something very neat, something ambayo imetulia, haiattract too much attention like that. Draft ni rahisi sana, unapiga tu mistari ya horizontal afu baadaye unapiga mistari ya vertical. Unaweza kutumia rangi mbili. Sema especially ni bora utumie highlighter kwa sababu highlighter marker pen mbili zikionekana katika nini? Katika mstari mmoja inafanya hiyo sehemu, hiyo point ambayo ime intersect inafanya inaonekana inakuwa dark. Alafu naenda kutumia yellow. Though unaweza kutumia yellow au blue ambazo zina blend vizuri. Mimi nitatumia yellow haraka haraka. Background unaweza kutumia margin, unaweza kutumia yellow au purple au blue na yellow, blue na purple, your own choice.
As you can see hapa nimetumia mistari ya yellow na mistari ya purple. Nimetumia kwa sababu they blend in very well. Au unaweza kutumia marker pen ya blue kutengeneza the background, and any color that blends all suits together. Kwa hapa naenda kuchukua hii background color kwenda kuibandika kwenye hii kadi yetu hii hapa. Tushamaliza na kadi yetu hii hapa. As you can see, umeona? This is the end product of our card. It's very easy, it's not that hard. And you can make a lot of other cute ideas like this. Au huku nyuma unaweza kaandika your address number kama for example ikipotea. Thank you guys for being with me. Bye.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye segment yetu ya tatu inayoitwa Talk with Jesus. Hapo tunaenda kuongea na Mungu kupitia njia ya maombi. Hivyo basi leo nimekuja na maombi yetu matatu ambao namba moja ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutulinda muda mrefu tuliokuwa tuko majumbani, mashuleni na sehemu zote mbalimbali. Namba mbili tutaenda kumshukuru kwa ajili ya wazazi wetu, na namba tatu tutaenda kumwomba Mungu aweze kutusaidia katika mitihani ambayo tunaelekea. Amen. Tuanze. Ombi letu la kwanza ni tumshukuru Mungu kwa ajili ya kutulinda wiki nzima na kuwa pamoja na sisi kila sehemu. Twende mbele za Mungu. Funga macho. Baba yetu na Mungu wetu, tunasogea mbele zako, tunasema asante kwa ajili ya kutulinda, asante kwa maana umetupa afya njema, asante kwa ajili ya uwezo wako na kibali chako, asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema yako, asante kwa maana umetuonekania kila tunapoenda sehemu zozote, asante kwa ajili ya malaika zako kwa maana umetulinda, na pia asante kwa Roho yako Mtakatifu aliyokuwa ametuongoza kila sehemu. Naomba Bwana Yesu kawe pamoja nasi, ukatulinde, ukatakase, ukatupiganie katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kushukuru, amen. Ombi letu la pili linahusu ombi la kushukuru kwa ajili ya wazazi wetu. Tazama, wazazi wetu wanatupigania ili kuweza kutusaidia sisi kwenda shule, kuweza kula na kutupatia mahitaji yetu ya kila siku. Twende mbele za Mungu tumshukuru kwa ajili yao, kwa maana tunawapenda sana. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa ajili ya wazazi wetu wazuri uliotupatia, asante kwa ajili ya kazi ya mikono yao, asante kwa maana umewatakasa, umewabariki, umewapa afya njema. Asante Bwana Yesu, kama wanapoenda makazini huko, Bwana Yesu unakuwa pamoja nao na mkono wako unakuwa pamoja nao. Naomba ukawalinde, ukawatakase na kuwapigania kila itapo leo, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Hivyo mtoto mzuri, nikisema asante kwa ajili ya kuangalia kipindi chetu cha siku ya leo, na nikikwambia bye, tukutane kwenye kipindi cha pili kingine.